Na ajali zilizofanyika katika miaka hiyo miwili kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka huu wa 2017. Lakini hali ya kiangazi inaendelea kuwaathiri wafugaji kutoka maeneo ya mbalimbali kaunti ya Kajiado. Kwa sasa mifugo yao inaendelea kupoteza maisha, hali inayowapa changamoto wakati shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijayo kutokana na ukosefu wa karo, kwani mifugo yao mingi imefariki. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Raila anapita leo. Hiyo Raila ndo.
Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kuanzia wiki ijayo, huenda wanafunzi wa jamii ya Wamasai wakakosa kurejea shuleni kutokana na ukosefu wa karo kufuatia athari za kiangazi katika kaunti ya Kajiado. Kulingana na wafugaji katika eneo la Ilbisil, Kajiado ya Kati, idadi kuu ya mifugo wao wakiwemo ng'ombe wamefariki kutokana na kiangazi kinachoendelea kuathiri katika sehemu hiyo.
Shuleni saa hii hapa Masaini hatujui kama tunafungua, sababu hakuna pesa ya kupeleka mtoto shule. Ng'ombe imeisha njiani na saa hii hakuna.
Kiangazi imehangaisha sisi, wala aliyehama alihama na watoto. Kwa hivyo tunaomba serikali, kama tulisema shule italipwa, tupewe usaidizi na tulishwe, kwa sababu mali ya Masai imeisha.
Kutokana na hali hiyo, mifugo iliyosalia inauzwa kwa bei ya kutupa, wakati ambapo ndiyo tegemeo lao kuu kwa jamii hii ya wafugaji, na kuwakosesha usingizi wasijue hatma ya watoto wao wanaotarajiwa kurejea shuleni Januari mwaka 2018.
Saa hii tuko mambo ya kiangazi na tuko tumesidi, ng'ombe tumeisha, lakini vile shida hiko ndio tumfanya tulikuja hapa kwa soko na hata ina kazi, kwa sababu naomba serikali iangalie sana. Kwa hivyo ilete chakula yote, ilete pande hii.
Itakumbukwa kuwa takwimu zinaelezea kuwa mifugo mingi na watu kadhaa wamefariki dunia chini ya miezi miwili iliyopita kutokana na kiangazi kaunti hiyo. Wafugaji hao wametoa wito kwa serikali kuwasambazia vyakula vya misaada ili kuwanusuru kutokana na baa la njaa. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.